Harmonize jana waliweza kuachia wimbo ambao unakwenda kwa jina la Zanzibar. Wimbo huu basi ni latest, ni wimbo ambao umekuja latest na ni Harmonize akimshirikisha Jay Melody, na hapa ndani utasikia basi wamekuja katika tune moja nyingine tofauti zaidi. Wimbo huu kama hujaweza kutazama upo kwenye account na unafanya vizuri. Mwanzo uliweza kupigwa promo moja kubwa zaidi na msanii na wasanii wote, kwa vile kujigamba, kutajataja maneno fulani hivi, yani kuipa promo. Ukiweza kuangalia basi kunazo zile comments, Comments za watu ambao waliweza kureact walipoweza kuona ile promo ya kwanza. Kuna hizi fire au mashabiki waliweza kupiga fire, wengine kuinua mikono. Kuna msanii, acha tuangalie wale wasanii wakubwa wakubwa walivyoweza kureact. Kuna huyu ambaye anasema mimi shabiki yangu huyu mchizi, lakini hii ngoma kali pia ka soundtrack fulani hivi kwenye movie. Haya ni mawazo yake. Huyu anaitwa Arnold Tiga. Arnold Tiga alikuwa na maoni kama hayo. Tukishuka chini kuna huyu ambaye anasema karibuni tufanye mziki pamoja, kama unahitaji kuandikiwa nyimbo nini, chana na huyu jamaa basi anajipa promo pia. Kuna Fifi Fifi anasema tembo tembo, sauti moto hii. Kazi nzuri, good work. Hapa kuna mkeka umebandikwa na SportPesa, wamebandika mkeka wao. Mkeka wao safi. Bana, wacha tuangalie Kontawa anasemaje. Jeshi, amepiga jeshi. Amepiga jeshi huyu Kontawa, amepiga jeshi. Tukishuka chini kidogo kidogo tena kidogo tu hivi tunapata Element Ele ambaye ndiye alikuwa producer wa hii sound ambayo inasikika hapa hiyo. Utasikia Ele, ndio huyu Element Ele producer aliweza kutengeneza jam hiyo. Basi anasema can't wait for this to be out blood. Yeah. Mtaja Harmonize hapo. Ndio mwingine sasa akasemaje, anaitwa Samueli huyu underscore MT anasema hata uimbe kwa kwaya ya Kisabato bado itahit, trust me, una kitu utafika mbali. Anampa kama wosia fulani hivi Tembo. Tukishuka chini chini kidogo kuna Damian Boy Gram anasemaje, Konde Boy akaweka basi makopa kopa ya fulani mziki hivi na Tembo fulani amepita hapo. Kuna mwingine hapa basi kidogo nimpite anaitwa Cox Dawayu. Anasema safi jeshi, fumua hii alafu sande tudondoshe ngoma. Bwana huyu bwana ana hasira. Konde Boy mwingine hapa nani ndio Mocco Genius. Mocco Genius amemtaja akasema basi Konde Boy my brother, good sound, makopa ya moto na makofi na moyo. Basi Feza Kesi amesema neno ambalo hapa sitaweza kuja kulisahau. Feza Kesi anasema unatumia akili sana mwanangu. Kuna yule anaenda na mihemko, una kitu utafika mbali. Na kwenye hili comment la Feza Kesi basi utajua kwamba anamlenga mtu fulani, na kama vile unaelewa muziki vizuri zaidi utajua kwamba anailengwa hapa ni Rayvanny bwana. Acheni wape umbea bwana. Hapa wacha tuache kuwa wanafiki bwana, tuambiane ukweli kwa sababu tunajua anafanya mihemko mihemko huku nje ni Rayvanny. Rayvanny amedondoka na ngoma nyingi nyingi nyingi, lakini wapi bwana, ndio yule kutumia mihemko. Lakini namwambia Harmonize utafika mbali, usiwe na hayo mawazo nini. Bwana, ndio hivyo sasa. Kuna huyu msanii mwingine anaitwa Gobeki anasema tourism anthem bwana. Hii anthem ambayo ameachia bwana itakuja kuwa noma. Itakuja kuwa noma. Basi wewe una comment gani ama unahisi namna gani? Una feel kusema nini? Unafikiriaje kuhusu hili swala? Basi unaweza kuangusha comment yako hapa bwana, tuweze kujua maoni yako pia ni yapi. Sije ukasahau pia kusubscribe kwenye hii channel uweze upate bwana uhondo na mambo mapya mapya kile anapotoka na kile uchao bwana. Usisahau kustream Zanzibar.